Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii, leo tupeane elimu kidogo kuhusiana na hii mitandao. Kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna TikTok. Watu hawajui inaingizaje pesa. Wewe unavyopoteza muda wako hapa mtandaoni, wenyewe wanaingiza pesa, mahela, mahela na mahela. Kwa mfano tu kuto kuwepo kwa WhatsApp, Instagram na Facebook, masaa 6 tunaambiwa amepata hasara ya matilioni sijui bilioni 7, sijui trilioni 7 huko, mahela mengi sana, unaona. Kwa hiyo ina maana kumbe hapa ndani ya masaa 6 huyu mmiliki wa Facebook anaingiza hiyo trilioni 7, hayo matilioni hayo mabilioni na mabilioni, unaona. Sasa tuelimishane kidogo, wanaingizaje wao pesa? Na mimi nikimiliki kama mtandao kama Facebook nitaingizaje pesa? Sasa pesa zinaingia namna hii. Kuna makampuni yanatangaza biashara zake. Kwa mfano hapo unaona hii Vodacom Tanzania anatangaza matangazo. Si unaona hapa chini ya Vodacom neno Vodacom hapo, si unaona kuna neno limeandikwa sponsored. Hii sponsored maana yake imelipiwa na mfadhili ambaye ni Vodacom, amelipia pesa. Kwa hiyo mimi hili tangazo nikisema nibonyeze hapa kwenye contact us, nikibonyeza hapa contact us, Facebook hapa inachukua shilingi kama 200 hivi, kuanzia 200 na kuendelea. Yaani shilingi 200 tu inachukua kutoka kwenye akaunti ya Vodacom ambayo wameshaweka pesa kwenye hii Facebook. Hawa Vodacom wameshaweka pesa wapi? Facebook. Kwa hiyo wanatangaza hili tangazo alafu wanakuwa wanakatwa hela kidogo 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 mpaka ile hela iwe imeisha. Yaani kwanza kuna wengine, kwa mfano ukishaona hivi, kuona tu hivi tangazo, usipobonyeza tayari hapa una shilingi 60 tayari imeshachukuliwa au shilingi 100 imeshachukuliwa. Kuliona tu tangazo. Mimi si nimeliona tangazo na wewe umeliona. Shilingi 60 imechukuliwa au shilingi 100 imechukuliwa. Kwa hiyo akikusanya mahela yote ya watumiaji wote wanaoona matangazo Tanzania, Kenya, Uganda, sijui Malawi, sijui huko kwa wazungu huko, kwa Wahindi, kwa Wachina, kote ndio anapata hiyo matilioni. Yaani yeye kwa siku anaweza kaingiza mabilioni na mabilioni. Mmiliki mwenyewe ni huyu hapa. Unamwona huyu? Huyu mzungu unamwona hapa juu ameitwa Mark Zuckerberg. Huyu ndio mmiliki wa hii Facebook, anamiliki Instagram, anamiliki na WhatsApp. Hapa aliandika kizungu kidogo. Facebook, Instagram, WhatsApp and Messenger are coming back online now. Sorry for disruption today. I know how much you rely on our services to stay connected with people you care about. Anakuambia Facebook na Instagram na Facebook ziko online tena zimerudi back. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Tunajua kabisa mnaitegemea sana huduma yetu kuweza kuungana na marafiki zenu. Unaona? Akapata yani hapa likes amepata likes milioni 2. Hii 2M maana yake ni milioni 2. Ukisikia ni labda ni 753K, hizi ni laki. Hii M ni milioni, K ni laki. Sorry, K ni 1000. Kwa hiyo 1000 ukisema 753K maana yake unazungumzia 753,000 na kuendelea. Unaona? Haya. Kuna hiki mzungu kingine sijui Kihindi kikamjibu WhatsApp not yet, kwamba WhatsApp bado haipatikani. Huyu Mark Zuckerberg akasema should be fully online shortly, muda sio mrefu au muda mfupi itakuwa online, ondoa shaka. Unaona? Kwa hiyo ndio hivi ndio wanavyoingiza pesa. Alafu pesa nyingine wanaingizaje? So unaona katiki ka blue aka katiki aka kwenye Vodacom mbele hapo. Ukapata aka katiki aka unalipia pesa. Pesa nyingi tu. Sasa wewe fikiria watu milioni 1 wakalipia labda 100,000 moja kwa kitiki tu hiki, ameingiza shilingi ngapi? Alafu kuna Facebook, kuna Instagram, WhatsApp wenyewe kwa manchi yetu haya kama ya Tanzania wapi haweki matangazo, lakini kuna nchi nyingine anaweka matangazo za huko Ulaya huko anaweka matangazo. Ndio hivyo anavyoingiza pesa. Kwa hiyo hata wewe leo unaweza kuanzisha kama mtandao kako, pesa utaingiza kwa mtindo huu. Kuna Mtanzania mmoja yeye ameanzisha mtandao unaitwa Jamii Huru. Jamii Huru yeye naye inafanana kama Facebook, naye ataingiza pesa na ameshaanza kuingiza pesa, kwa sababu ukitaka kuupload picha humo unalipia, ukitaka kuweka video unalipia. Mpenzi mtazamaji, nadhani leo tumepeana elimu kidogo kuhusiana na jinsi ya kuingiza pesa kwa kutumia hii mitandao. Asante kwa kutazama, share na marafiki. Habari njema.